Naam, mchezo umekwisha na mmezungumza mengi sana kabla ya mchezo. Naomba utuambie kwanza matokeo haya yana maana gani kwa upande wako na wanachama?
Matokeo ya mchezo wa leo kwanza yana maana kubwa sana. Yana maana kubwa kwa maana kwamba inaturudisha tena katika matumaini ya kuendelea kupata nafasi ya kufika robo finali. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona kwamba tumekuwa na nafasi ya kuanza na tunayo kazi bado ya kwenda kufanya Dar es Salaam kuhakikisha tunapata ushindi katika mechi hiyo inayofuata. Na zaidi ya hapo tu kwamba mimi nawashukuru sana waandishi, lakini nawashukuru sana wananchi wanaoishi hapa Uganda, Watanzania wanaoishi Uganda, tofauti na vile inavyokuwa Dar es Salaam. Mashabiki wa timu zingine pia wamekuja kuiunga mkono timu, wameonyesha Utanzania wao. Lakini shukrani za kipekee nitoe kwa Watanzania wanasimba ambao wametoka Geita, waliotoka Kahama, waliotoka Kagera, Mwanza, Dar es Salaam, ambao wamekuja kuunga mkono timu. Lakini zaidi ya hapo niseme tu kwamba nawashukuru sana, namshukuru sana ndugu Swedi, mwenyekiti wa zamani, amekuja kuungana na timu kuhakikisha tunaweka nguvu ya pamoja kupata ushindi. Namshukuru sana na mzee Rage naye amekuja, tumejumuika naye. Na hili ndio jambo la msingi katika timu yetu. Tunataka umoja kwa ajili ya kujenga na kupata mapambano ya pamoja. Hao ambao wanahangaika kupiga makelele tunawaacha kwanza. Sisi tunachotaka kwanza timu yetu ipate ushindi na tuweze kwenda mbele.
Swedi, huwa umalizi mpira mara nyingi pressure huwa inakupanda. Leo na kuona mpaka mwisho wa mchezo, japo kuna wakati ka upepo kalikuja upande huu.
Kwa kweli leo ilikuwa ni siku ya furaha, lakini mimi tangu mwanzo ulinioji naona kabla ya mechi nilikuwa na asilimia kubwa sana naona timu tunashinda, kwa sababu kwa uzoefu wangu vijana ukiwaangalia, ukikaa nao tu, ukiwaona sura zao unaweza kujua leo kuna kushinda au kufungwa. Lakini mimi ushindi niliuona mapema sana, na nilisema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata ushindi. Tunashukuru tumepata ushindi na tumerudi katika mashindano rasmi, kwa sababu watu wengine walikuwa wamekata tamaa, lakini kwa pointi za leo tulizopata tatu ni muhimu sana kuliko hata zetu tulizozipoteza, kwa sababu spirit ya kupambana inaongezeka na wanaokuja Dar es Salaam wajiandae kunyolewa.
Azam TV, burudani kwa wote.